Sio ni upendo wa ajabu sana, na upendo ambao ni wa kipekee. Mbarikiwe sana, mtendee mambo mema. Wazee walio kanisani wabarikiwe na wapigiwe makofi mazuri. Wazee nyote mbarikiwe na mtendee mambo mema. Hapa kuna wamama naona church, wote wapigiwe makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaulika wetu wote wapigiwe makofi mema, na pia watoto wadogo wote wapigiwe makofi mazuri. Mungu aweze kuwabariki na kuwatendea mambo ya ajabu. Tunaenda katika mambo mengine haraka juu ya muda pia, tunaenda haraka sana, tutaweza kubarikiwa. Mimi naitwa Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Mimi ni mume ambaye niko na bibi moja, ni mume ambaye niko na bibi moja na ndiye ule. Salimia watu hivyo, Pastor Rose, utabarikiwa. Mpigeni makofi mazuri. Hili shina liko na mapasta wetu. Salimiana hivyo pasta. Simama juu, salimia watu hivyo. Waangalie wasalimie. Ni hivyo. Piga pasta makofi mazuri. Simama usalimie kanisa, utabarikiwa. Tusimame pasta usalimie kanisa na utabarikiwa sana. Mpigie makofi mazuri. Tuko na senior servant. Salimia watu hivyo, uko na mtoto hii. Pigia makofi mema. Tuko na evangelist wetu wote. Wapigeni makofi mazuri. Hebu nione mkono wao juu hivyo, mkono wa evangelist wote, mkono juu. Haleluya. Kwani sioni moja? Au wako nje? Good, wako na katoto. Bwana asifiwe. Eroda wote wapigie makofi mazuri. Hii na bodi yetu ya church ipigie makofi mema. Nyote mbarikiwe na mtendewe mambo ya ajabu. Haleluya. Sababu pia Mungu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe na anawajali kwa kila jambo. Okay, kitabu ya Kutoka 4. Go there quickly. Kutoka 4. Kutoka ni 4. Kutoka 4 mstari wa 23. Kutoka 4:23. 4:23 nasema anji. Kutoka 4, kutoka dhama 4, Kutoka 4:23. Haya, tuanzie 23, kwa nataka tuende mpaka 24. Inasema, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mzaliwa wa kwanza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona huyu ni Firauni na anaambiwa ya kwamba si amekataa kuwapa Israeli ruhusa waende kumtumikia Mungu wao. Naye Mungu anamwambia, sababu umekataa na umekataa, nami sina lingine, nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini kama watumishi lazima tukubalishe watu watumikie Mungu? Lazima tukubalishe. Haleluya. Sababu tunapokataa watu watumikie Mungu ni shida katika maisha ya boma zetu, ni shida katika biashara na ni shida katika kona nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The moment uko na kipawa kifanyie Mungu kazi, the moment uko na huo mwito na ufanyie Mungu kazi na huo mwito, ni shida hata ndani ya nchi kama ya Kenya. Bwana asifiwe. Na Firauni kukataa watu wa Mungu waende inaleta kifo kwake. Bwana asifiwe. Inaleta shida. Na ujue Mungu ilifika mahali akasema, malaika watatumwa usiku na wataua wazaliwa wote wa Misri, wote wa kwanza. Bwana asifiwe. First borns, na ni malaika atatumwa. Musa akaambiwa paka milango watu wako wasije wakapatwa na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kiko kutoka leo ni ya kwamba jua umeitwa na Mungu, kuna kazi iko ndani yako na ni lazima uifanye. Mimi kama mchungaji kazi yangu ni kukuachilia ukatumikie Jehova, sababu sitaki kifo. Haleluya. Hebu angalia ndipo Musa kama anaweza taka kifo kwake. Tandora ni bomu ndio ende gikuo gwake muciĩ.
Muulize na lugha ya mzuri mpaka hata kama ni Kisii, Kijaluo na Kiswahili, unaweza taka kifo wewe. Haleluya. Wewe na Haleluya. Unapoachiliwa ukatumikie Mungu katika kona yoyote ile ndani ya ulimwengu wa roho ama ndani ya kanisa, enda ukatumike na roho safi. Sababu unapoachiliwa na Reverend Njoroge, uende hapa ndani ya madhabahu kona moja ama ingine. Mimi nimejiondolea kifo tayari. Mimi nimeshajiondolea sababu nimetii na nimefungua aliyekuwa anataka kufunguliwa. Leo ni leo kuna kufunguliwa sana. Simsalimie mwambie leo kuna kufunguliwa sana. Wewe ni kama usalimii wa neighbor haifai, mwambie kuna kufunguliwa sana leo. Mimi nataka nikuambie kutoka siku ya leo, kama hutaki kifo kwenu, kama hutaki kilio kwenu ama kwako nyumbani, ni ukate kauli sasa. Sasa wakati umeisha kukwambia ukufi haraka. Wakati umeisha. Si umeisha. Leo niko umeisha. Ndio kwa kumwe huo wakati wa kushinda nikikwambia ukufi haraka umei. Sababu mimi nimejiondolea kifo. Leo na kuachilia uende kuna tofauti watumikie Mungu. Nawe ukiachiliwa ni uende ukafanyie Mungu ka. Haleluya. Hau ndagweta tutiranyitana. Unajua watu wengi shida kushinda nikisema ukufi haraka ukufi haraka, mnafanya wengine walike na waanze mpaka shida nyingi. Nimegundua hivyo, yaani kuna watu wakisema ukufi haraka, ukufi haraka, unakuta mtu sasa sababu mchungaji ana shida akisema sasa hiyo neema haiko. Sasa ukitaka kuishi uhai ujitetee wewe mwenyewe. Au Firauni aliambiwa si umekataa kuachilia watu wangu wa Israeli. Si umekataa, si umekataa Nami kama Mungu si nitapita huko. Na nitafanya nini? Tambua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Haleluya. Nimesema hivi leo mimi najiondolea vita yote, najiondolea kifo na ninataka mpaka kanisa kuiondolea kifo milele. Kifo premature, kifo isiyo ya Mungu, nataka isikuone kamwe. Nawe itakosa kukuona aje wakati utafanya mapenzi ya Jehova. Leo yonipa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine pengine wamekuwa waishi na wakifanya mapenzi ya pastor, mapenzi ya Pastor Rose, mapenzi ya Chiaredi. From today everybody atakuwa akifanya mapenzi ya Mungu. Ndio Yesu amenyita ũguo. Ukoranĩrĩra. Leo nipa shika hiyo. Kama ni kuja kanisa utakuwa unakuja sababu ni mapenzi ya Mungu kuja kanisa. Kama ni matoleo utakuwa unatoa sababu ni Mungu utoe nini? Sababu mimi kama mchungaji wenu mimi nitabarikiwa sana sababu si unaona nimeandaa ibada ya kufungua watu wakamtumikie Mungu. Mimi kwa hivyo mimi na boma yangu niko salama. Bwana asifiwe.
Amen.
My friend, nitaenda mbali. Haya, utakapoachiliwa, leo ndio utakapoachiliwa.
Utakapoachiliwa,
Msalimie tena. Nataka hapo ushike kabisa. Utakapoachiliwa kuna mambo ya kuangalia sana.
utakapoachiliwa, kuangalia sana.
Na hiyo utaangalia sababu ni ya muhimu kuangalia. Maana inasema pale 24, ilikuwa walipokuwa njiani mahala pa kulala. Bwana akakutana naye akataka kumuua. Nani huyo? Huyu ni Musa. Musa alikuwa well prepared na Mungu. Yaani alikuwa well prepared. Aliprepare mpaka kijiti kwa mikono. Anaambiwa gusa chini inakuwa nyoka. Anashika kijiti ikianguswa chini inakuwa nyoka. Wamisri wanakuja na uganga yao na miti yao, wanaanguza pia inakuwa nyoka. Mpaka Musa akajiuliza, kwani Mungu umeniita ukaita wengine? Haleluya. Musa alishangaa sana. Ile Mungu akamwambia ngojea. Muone venye nitafanya. Nyoka ya Musa ilimeza zingine zote. Tukiwa watu wa Mungu, ndio tuko na nguvu ya kumeza shida za nchi. Ndio tuko na nguvu ya kumeza shida za boma. Ndio tuko na nguvu ya kumeza shida. Inapofika katika tumbo ya rohoni inasiagika, inaisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona wao wanavinonaga hapo kwenu mahali unaishi. Shida ni wewe sababu wa uhubiri yako. Na kutoka leo unatumwa kwa hao walevi.
Amen.
Kwa hao wale. Unaona watu wanakujua kabaki kwa hao. Unaona hao watu Sina hebu angalia na mkono mahali tunakula kwa miguka na miraa. Sinaona na hapo ndipo unatumwa. Haleluya. Na maandiko inasema Musa alipoandaliwa na akatumwa, kutumwa hakukuwa shida. Maandiko inasema Jehova mwenyewe alikuta Musa mahali walikuwa wamelala ina lodging, na maandiko inasema akataka kuua Musa. Kwa hivyo nani anaua Musa? Ni Shetani ama ni Mungu? Ni Shetani. Ama unaanza safari namna gani? Haleluya! Na ukiwa njia.